Asante kwa chakula. Afu mi saizi kuna sehemu nilikuwa nataka niwahi. Kwa naomba niende.
Haya sawa, ila unavyoenda huko ujifikirie, yaani uyakumbuke maneno yangu. Uendelee kujibadilisha hata kwa kidogo kidogo. Tarudishia na huo mlango. Na.
Jamani mume wangu umerudi.
Nimerudi.
Wow. Vipi?
Fresh mambo.
Safi, pole na kazi.
Asante.
Karibu.
Haya. Dogo vipi?
Shwari bro, mzima vipi?
Fresh. Poa tu. Naona umefika.
Ah, nishafika.
Karibu.
Asante. Nani
La bloka poa. Sasa sijui unajua tangia asubuhi amepoa hivi.
Labda anauma.
Hadi nawaza nimpeleke hospitali.
Jambo. Uko poa? Naona uko na baba mdogo wako.
Sawa bro, kwani ulikuwa umetingwa sana? Hadi nilikuwa nakupigia simu kwa upokei.
Unajua tena majukumu ya kazi, simu nilikuwa nimeweka mbali, kwa hiyo muda wote unapiga, nimekuta miss call tu ndo nyingi nyingi bana. Nikaona udogo itakuwa ameshafika.
Ah, ni kweli maana simu nimepiga ikapokei.
Hiyo umefika salama.
Ah, nishafika.
Fresh.
Eh.
Mke wangu ushamwandalia shemeji yako chakula?
Ndio mume wangu jamani, kweli na utu uzima muandalie kweli. Shamwandalia kila kitu kiko sawa.
Kwa mazingira ya kulala? Basi sawa kama umefanya hivyo. Dogo basi jisikie huko nyumbani, mimi ngoja nikapumzike maana nimechoka sana.
Sawa, haina shida bro.
Haya poa.
Mume wangu, shajiandaa?
Ndio.
Mume wangu, namuongeze naye kidogo.
Sawa.
Mume wangu, samahani lakini kama nitakuwa nakusumbua, maana najua kuchelewesha muda kwenda kazini. Mume wangu, hivi ile siku kwa nini umechelewa sana kurudi juzi? Alipokuwa ananiona kuja mdogo wako ile siku, mbona umechelewa sana kurudi afu sio kawaida yako?
Yale ni majukumu ya kikazi. Siku ile bosi alinichelewesha sana. Umeona? Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuwahi kurudi nyumbani.
Afu ulirudi umechoka. Shida ilikuwa nini?
Shida ni kazi, umeona? Siku zile wakawa wamenipa majukumu mengi mengi sana pale kazini, kwa hiyo ndio maana nikarudi nimechoka.
Sawa. Ila mimi sijapenda bana, na unajua ile siku mdogo wako alikuwa anakuja afu ukachelewa vile. Sijapenda kiukweli. Naomba unajitahidi kurudi nyumbani. Maana siku nyingine ukiwa unachelewa wewe unaniambia. Sasa sijui ile juzi ulipatwa na nini hadi hujaniambia.
Basi sawa. Okay, sawa. Tutazungumza baadaye, ngoja niwahi kazini.
Sawa.
Au kuna shida mke wangu?
Hamna shida nyingine, ni hilo tu.
Ah, bye.
Bye.
Ah.
Haya, kazi njema.
Shem za asubuhi.
Safi, umeamkaje?
Salama sijui.
Niko poa, karibu.
Asante. Kwani Shem bro ametoka?
Katoka ndio.
Kashaenda zake kazini.
Sawa shem, ngoja na mimi nikajiandae maana nataka kutoka.
Sawa, si ungekunywa hata chai kwanza.
Ngoja nikajue mitaa kwanza afu narudi.
Ukirudi najua hapa. Sasa sijui hiyo chai yenyewe kama mtakunywa. Hapo ni chakula cha mchana tu.
Hamna hata sichelewi.
Haya, sawa bana, nenda ukatembee tembee.
Haya sawa.
Mdumu.
Karibuni.
Asante.
Nihudumie.
Kwa mimi ninahitaji maji. Wasikiliza hapo.
Dada, unahitaji nini? Mimi nilikuwa nahitaji chips. Kaka, nikuhudumie?
Saidia bwabwa.
Sawa, karibu.
Jamani, mko na mimi kwenu. Mimi sijua sasa. Njoo. Au si?
Hamna shida. Basi tupo huru tu. Wala hakuna shaka.
Naona mnaogopa ogopa. Shida ni ya rafiki yangu. Oh, cheki hapo. Sasa. Kula.
Wasiwasi.
Ndio mchukue kingine, unasikia? Mko na mimi.
Hapo
Ndio nakwambia tu. Jamani, samahani kidogo, maana simu inaita.
Samahani, kanuni ya kunitambulisha jina lako. Hivi unaitwa nani vile?
Oh. Naitwa Bia Mtoto. Hajakwambia?
Oh, una jina zuri kama ulivyo wewe.
Asante dadangu. Nashukuru.
Ah, jamani. Kweli bwana kwa kuwakalia. Nilikuwa naongea na simu hapa. Vipi wale? Chakula. Ongezeni chakula. Wa vipi? Mbona simama tena kaka?
Sasa nimepokea simu ya bi mkubwa hapa sio muda. Nimenipigia simu nimesema niende nyumbani. Kwa hiyo ingependeza niende saa hizi vipi? Tunaenda wote wenyewe mnabaki.
Basi sawa. Vipi? Si tuende wote. Wa, ngoja tuongozane wote basi.
Hamna shida.
Sasa mnasikia? Nawakuta hapo nje ngoja nilipie malipo hapo.
Hey, jamani, dunia imeisha. Yaani huu huyu lazima nikauseme. Kumbe dada ni malaya hivi. Hey, siwezi kulala nao.
Twende zetu. Unasimama.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Shoga yangu, wow, jamani, za siku
Nzuri jamani.
Niambie shoga yangu.
Siku mbili hizi sijakuona.
Nipo ndugu yangu. Niambie sasa. Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante. Asante sana shoga yangu. Niambie shoga yangu, na siku umependeza mwenyewe.
Shoga yangu vipi leo? Maana naona waka.
Hey. Shoga yangu, naomba nikwambie, huko nilikotoka, huu mguu, nimekutana na mdogo wako Nasma. Nimemkuta na mvulana fulani hivi. Yaani hilo pozi walilokaa, wamekaa kimaaba hivi, yaani wameshikana kimaaba.
Yaani ulipotaja tu jina, ulipoanza tu na neno na, nikajua tu ni shida yangu humo ndani. Simpendi mimi yule mdada. Haki ya Mungu, hata Mungu anajua simpendi. Ni tabia chafu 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 mwanzo mwisho.
Ukiachana na leo, juzi tu rafiki yangu nimemkuta mdogo wako na mwanaume sijui anajiita Kanuani yule.
Huyo Kanuani mwenyewe namfahamu. Yaani ustaarabu wote wa yule kaka kamfikia hatua hiyo. Siamini kwa kweli. Hapo kwenye shoga yangu nilivyokaa namsubiri hapa. Namsubiri kwa hamu maana nina hasira naye.
Shoga yangu, mimi kilichonileta ni hicho tu, maana nimeona friji langu mwenzako hata aligandishi. Haya shoga yangu, mimi naenda.
Shoga yangu nikutoe.
Haya. Haya shoga yangu, mimi naenda.
Tuishe.
Nitakuja tena.
Au namweshe shemeji?
Ndio hivyo tena, si unajua tena shemeji yako inabidi nimpepelee mwenzako.